Lakini nataka niwahakikishie Watanzania kwamba zoezi la uokoaji linaendelea na Kamishna Jenerali ambaye ni msimamizi wa zoezi zima na vyombo vyote vya ulinzi, hakikisha zoezi linaendelea mpaka tutakapopata tone la mwisho la wananchi hapa ndani. Kwa hiyo zoezi hili halifungwi, linaendelea mpaka tutakapojiridhisha kwamba Watanzania wenzetu, wafanyabiashara wetu walioko hapa wote wanatoka. Tutashukuru Mungu kama tutatoa wakiwa hai, kama ambavyo mawasiliano yanaendelea na wenzetu walioko hapo chini, lakini pia hatuwezi kukataa kama Mwenyezi Mungu amemchukua yeyote yule. Sasa kwa kuwa kazi inaendelea hapa, nimezunguka ile eneo, bado naona kuna maeneo yana mwingiliano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, funga hii barabara na huko nyuma na maeneo yote yanayogusa shughuli ya hapa. Kamishna Jenerali utabaini maeneo hayo kulingana na utaalamu wako ili pafungwe, kuruhusu mitambo waokoaji kufanya kazi yao hapa kwa urahisi zaidi. Tunajua tunao wananchi wanasaidia kwenye uokozi, kupitia utaalamu wako unajua namna ya kuwaruhusu kuingia kuja kusaidia uokozi kwenye eneo hili. Kama ambavyo tumepata taarifa na Kamishna Jenerali, huduma huko chini zinaenda na wataalamu wetu wako chini wanafuatilia. Kwa hiyo tunatarajia tunaweza tukapata watu wetu kadiri inavyotokea. Kwa hilo liendelee. Sasa yako maelezo tutayatoa pale, lakini acha nianze hapa hapa. Moja, mkuu wa jeshi la polisi, huyu mmiliki wa jengo aanze kuisaidia jeshi la polisi sasa, ili mpate taarifa za kutosha, na ataisaidia pia ile tume yetu kupata maelezo ya msingi ya chanzo cha tatizo hili. Atafutwe popote, apatikane awe chini yenu mpaka hapo tutakaposema sasa tumeridhika na maelezo, ili tuweze kutambua ni kwa nini ghorofa hili limeanguka. Yako mengi tunasikia, lakini tume ambayo tumeiunda nitaisoma pale kwenye dua ya mwisho ya wenzetu waliotangulia mbele ya haki, ambao wataanza kazi mara moja mara tu baada ya kuwatamka, ili wafanye uchunguzi wa kutosha, wafanye mapitio, na tume hii haitaishia hapa tu, itapanua wigo wa kupita kwenye majengo yote eneo hili la biashara, ili kuweza kubaini ubora, lakini pia namna nzuri ya kufanya biashara kwenye maeneo haya. Bado sisi tunaamini eneo la Kariakoo hili ni soko la kimataifa. Taka tuhakikishe soko hili linakuwa endelevu, taka tuhakikishe kwa miundombinu yote na ujengo inakuwa miundombinu endelevu, ili kulifanya soko hili liendelee kuwafanya Watanzania wao ndio mahali pa kupata kipato. Jambo jingine ambalo nataka niliseme hapa hapa, tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa wanaleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili, na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inayo utaratibu wake, na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kupitia waziri wa nchi wameshatoa namba ya benki kuu ambayo ina control namba yake, ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yote haruhusiwi Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi limeshampata.
Limeshampata tayari. Vizuri, aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo popote alipo, na kwa kuwa mmeshampata mhoji, mhakikishe kwamba mnaifunga ile akaunti, na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yeyote popote kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa na utaratibu umeandaliwa vizuri tu, hataki kuwabughudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri, ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika. Ndugu wa Tanzania na wafanyabiashara mlioko hapa, ndugu na jamaa, muendelee kuwa watulivu. Tunahitaji zoezi hili pia kuendelea nalo kwa umakini mkubwa, na hasa kwa sababu bado tuna mawasiliano na wenzetu huko chini. Umakini huu ndio utawezesha kuwatoa.